الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي شرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nachukua fursa hii ya ibada ya Ijumaa kwa kuhusieni, lakini pia nami kuhusia nafsi yangu dhaifu nyonge katika masala makubwa ya kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza suna zake Mtume Muhammad. Na ninamuomba Allah aanze kunipa ucha Mungu mwanzo kabla yenu, kwani walladhi ya'muru tuqa bighairi taqi, anayewaamrisha watu ucha Mungu lakini yeye mwenyewe hana sifa hizo, hana tofauti na kibatari au mshumaa, unaangazia watu wa yahriqu nafsahu, lakini pia wenyewe unateketea. Kwa hiyo namuomba Mungu anijalie good example. Kwa haraka sana, ilikuwa leo tuzungumzie al-amni, tuzungumzie amani, kwa sababu amani ndiyo maisha yetu. Hata katika milango ya pepo kuna mlango unaitwa amani. Lakini pia nembo au logo ya Uislamu ni amani. Inna dina inda Allahi al-Islam. Waweza ukasema dini mbele ya Mungu ni amani. Lakini pia hata maamkuzi ya Kiislamu ni amani. Wa idha ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, wakija kukutakia amani hawakutakii amani kama vile alivyokutakia Mwenyezi Mungu amani. Mwenyezi Mungu anapenda peace and love, amani.
Siku hizo Mayahudi wakimsalimia Mtume husema assama alaika, yaksudu laana ay yaksudu almaut, wanakusudia dhidduhu, kinyume cha amani, shari. Waambia Mtume balaa iwe juu yako. Allah akalaumu akasema, wakija hawakutaki amani, na wanasema katika nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, mbona hatuteswi kutokumtakia mja amani? Mungu anasema watateswa, hasbuhum jahannamu yaslaunaha, watakwenda motoni. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ndo maisha, na wanawachuoni walibabadua amani sehemu nyingi karibia 15, na hizi zote Mtume amezitaja ndani ya ahadith. Ndio maana hata ukimaliza sala usiseme bila ya nakira, salamun alaikum wa rahmatullah, salamun, lazima uweke alif assalam ili ionekane amani. Amani ipi? Salam ni wengi, lakini assalamu kwamba tunamkusudia mwenye kutengeneza amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahrimuha takbir wa tahliluha at-taslim. Hii sala yenyewe start yake, ignition switch, ili uwashe uingie ndani ya sala, ufunguo wake ni kuhirimia kwa takbir, Allahu akbar, masdar. So unamtaja mwenye kuumba amani. Alafu Mtume asema tahliluhu at-taslim, kuihalalisha kwamba imemalizika sala ni kuitakia amani, yani hata mwisho wa sala ni kilma amani. Safari kubwa sana ya Isra wal Mi'raj. Addai huwa Allah walladhi yataqaddam ad-da'wa Jibril wal mad'u Sayyiduna Muhammad. Iko safari kubwa katika dunia ilitokea, ni mwaliko wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alomwalika ni Allah jalla jalal, aloleta kadi si wa kawaida, Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makin, tena muta'in thamma amin. Aloalikwa ni Muhammadur Rasulullah. Kilele cha safari ni kwenda kukutana na Mola wake. Walivyokutana na Mola wake jalla jalal, mazungumzo ya mwanzo kabisa ilianza kutambulishwa amani. Na kila mlango wa mbingu, kila mtume akiingia, ilikuwa ikitajwa amani. Alikutana na mzee Adam mbingu ya mwanzo, wakatakiana amani, peace be upon you, alikuwa akiambiwa hivyo. Alipofika mbingu ya pili akamkuta Sayyidina Isa na ndugu yake Yahya ibn Zakaria, wakamtakia amani. Akamkuta kaka yake Sayyidina Yusuf mbingu ya tatu, wakampa amani. Hata walipofika mbingu ya nne kwa Nabii Idris, akamwambia Mtume, peace be upon you, amani, amani, amani. Alipofika mbingu ya tano kwa Sayyidina Harun, amani. Alipofika wingu wa sita akamkuta Nabii Musa, amani. Akamkuta babu yake wingu wa saba Ibrahim, naye akamtakia amani. Lakini alipofika katika arshi yake Allah, Allah cha mwanzo akamtakia mtume amani, tena kwa kumtaja yeye kwa hurufu khitabu kumwashiria, akamwambia salamu alaika ayuha nabii. Ilikuwa ni amani tu. Na mtume alivyoona ametakiwa amani, kwa sababu amani ni jambo kubwa, amani iwe juu yako ewe mtukufu wa daraja. Alivyoona imetajwa amani, mtume ilikuwa usawa ajitakie amani zile, aseme wa alayya salam, hizi amani zinimiminikie mimi, wa ahla baiti, na familia yangu, wa Fatimati binti, na mwanangu Fatma nampenda. Lakini hakuwa na ile maradhi ya uanani, umimi, ochoyo. Alivyoambiwa salamu alaika, jibu lake asema wa alaina salam. Hiyo amani sio mimi peke yangu, amani hii waendee ayi maashira al-anbiyai wal mursalin, mitume wote uliowaelekeza ulimwenguni, hii amani wapate.
Lakini pia si hao, wa ala ibadillahi salihin, na waja Mungu wote wema, na sisi tumezipokea amani hizi. Na haya maneno ya amani tutayazungumza ndani ya sala ya Ijumaa katika tahiyatu ya mwisho. Na kwa sababu ya kilima hicho amani kilichofungamanishwa na as-salatu ala nabii, kikikosekana ibada yetu haijakubalika. Amani Waislamu. Na ndio maana maeneo 15, maeneo matano ya mwanzo ya amani Mtume aliyazungumza Hajjatul Wada, wakati anafunga pazia la utume, akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ila an talqauna rabbikum, akimaanisha Mwenyezi Mungu kwamba binadamu, Mtume anatakiwa apewe amani ya moyo. Na hapa Mtume kazungumza sana mpaka akasema la yahillu lilmuslim an yurawwi'a musliman, hata kwa utani hutakiwi kumpandisha mtu pressure, hutakiwi kumharasi mtu. Yale maneno ya kumwambia nitakuonesha, unanijua mimi, haya maneno Mtume kayakataza, kumlaza mtu usingizi nawe ukasema nimemwashia moto. Hatakiwi kuwa nayo mwanamke wala mwanaume, kwamba roho ya mwanadamu itakiwa ipewe nini? Ipewe amani. Lakini pia a'dha'uhu, viungo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ukimwaga damu ya mtu hata ukucha, inatakiwa ichukuliwe kisasi, ilipwe. Ndio maana Allah akasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kulipizana visasi kuna kupata maisha. Mpaka Mungu asema al-anfu bil anf, kakupiga pua ile ile pua sikaitoa damu, na ya kwako itolewe damu vile vile. Leo ya lalasaf, albino hawana uhuru wa kutembea hata saa 12. Mara nyingine wanauawa watoto wadogo hata hawajaiona dunia, maskini ya Mungu, katwa viungo. Tena mara nyingine wanakatwa hata bila hata angalia hata nchi kama Uingereza haziruhusu kuchinja mnyama, wanaona kama yule mnyama unakosa haki zake, wanampiga sindano ya sumu, akishakufa ndo unamchinja. Wanakula nyamafu ambayo sisi tumekatazwa. Sembuse binadamu akifanyiwa upasuaji operesheni, basi angalau afanyiwe nusu kaputi kidogo, lakini utamkuta mtoto anakatwa mguu, kisa yeye ni mlemavu wa ngozi, unakuta viungo vyake vimekosa amani. Kitu cha pili wanasema heshima ya mtu. Heshima ya mtu ipewe amani, isichafuliwe. Anasema Mtume, fa inna riba bid'an wa sab'ina baban, riba ina milango zaidi ya 70. Adnaha, mlango mdogo kabisa, yani dhambi ndogo ya riba, antunkiha almar'u ummihi, ni mtu kumzini mama yake. Unajua dhambi kuu kabisa ya riba ni kushusha heshima ya mtu. Heshima hata kama si Muislamu, linda heshima yake. Heshima ya mtu itakiwa ipewe vile vile amani. Lakini leo heshima zinavunjwa kwa sababu ndogo tu, hii haipendezi. Lakini pia familia ya mtu ipewe amani, lakini si familia, hata mali ya mtu ipewe ulinzi, mali ya mtu. Leo kwa sababu imani imetoweka, unakuta kila pahala sengenge za umeme, mabunduki, imekosekana amani. Insha Allah, one day yes, Sheikh Adam akinipa fursa na mimi nikiwa na wakati, nitakuja kuzungumza mada ya amani. Leo nazungumzia amani sehemu moja tu, amani katika ndoa basi. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutavuna machache, na kwa sababu tunakanyana wenyewe kama wanaume, basi myashike vizuri kwa meno ya magego, halafu mkishayashika badilisheni maisha yenu katika majumba. Maneno nitakayoyasema leo, yule mtu ambaye ameoa zamani atapata faida kwa sababu atatahawal, atachange, atabadilika. Yule alooa karibuni kaharibu muamala, pia atajifunza, atabadilika. Na hata yule ambaye anakaribia kuoa atabadilika. Mwenyezi Mungu ashatuambia tukae kwa wema na hao wanawake. Hii misikiti ni jambo muhimu. Nikimaliza hutuba ya Ijumaa itakuja michango.
Changieni misikiti jamani, zitakuja ahadithi, mambana masjidan lillah, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mungu, fadhila nyingi kila kukicha. Lakini nikwambieni basi, ibada ya ndoa ilitangulia ibada ya sala, ibada ya ndoa ilitangulia hii misikiti kuwepo. Ibada ya ndoa ni ibada namba moja ambayo imetokea mbinguni, na kwa heshima ya ibada ya ndoa, mtu yoyote akitoka upande wa pili, atoke Uyahudini au Unasarani, akija zile ibada zake tuna delete, tunampa ibada zetu. Lakini akija na ibada yake ya ndoa, hatumfungishi ndoa upya, tumekubaliana na kitendo hicho ni kitendo chema. Hata Mtume kabla ya dini hii alifunga ndoa na mkewe sallallahu alaihi wasallam. Mlishawahi kusikia alifunga mara ya pili ndoa? Ndoa ni kitu muhimu sana, na ndoa inabariki Waislamu. Research inaonesha maisha yanaacha kuwa ukali kukiwemo na ndani ya ibada ya ndoa. Jitizame kakaangu ulipo, una nyumba, una gari, una nini, unakuta hivi ulivipata baada ya kuoa kabisa. Yaani kuoa kuna bariki kweli kweli, lakini si ndoa zote zitaleta matunda. Ndoa zingine zitaleta laana. Ndoa haihitaji maneno mengi, inahitaji as-sifat jamilu thana, inahitaji sifa nzuri tu basi. Ulama wanasema wanawake wametofautiana sifa wanazozipenda kwa wanaume, wametofautiana. Kuna mwingine anampenda mwanaume mrefu, mwingine mwanaume mfupi, mwingine anampenda mnene, mwingine hivi, wametofautiana. Lakini kuna sifa katika sifa 20 za kina baba, katika sifa 20 za kina baba ambazo pengine nitataja 5 tu. Wamekubaliana wanachuoni, wanasema sifa hizi wanawake wote wanapenda, hakuna hata mmoja asiyopenda. Na mke wako anapenda, ila unampunja, hujampa hizi sifa. Na ili uifanyie tajdidi ndoa yako, katika haya mambo 20 mimi nitakwambia haya matano tu, simama nayo. Huyo mke atakupenda, atakushukuru. Na dua ya mke inaumba Muislamu, dua ya mke inafika mbali Muislamu, dua ya mke inaleta kheri Muislamu. Mke wako afike daraja la kukuombea dua we baba watoto, Mwenyezi Mungu atakubariki. Wanaume wengi wamefungwa mikono, wana madeni, wana maradhi na hata hayaonekani hospitalini, kwa sababu wanaoishi nao wamewakunjia mafundo. Katika mambo ya kutangulizwa mbele, la mwanzo ni Allah jalla jalal na Mtume, wazazi wako. Jambo la tatu sio kazi, sio mtoto, si marafiki, ni mke. Kwa sababu mke wako ni kiumbe muhimu sana katika society. Angekuwa hana umuhimu, peponi pashaenea, ilikuwa haina haja baba yetu Adam kupewa mke. Lakini mkeo ni abiria ambaye hateremki barabarani. Wote walofungamana na maisha yako, akwambie nakupenda na kuzaa, hawa wote wanaishia njiani. Iko siku utawaga wazazi wako, utaenda kujitegemea. Iko siku watoto wako watakuwa wakubwa, wataolewa au watajenga pembeni. Lakini huyu mke wako kuna mawili, umzike akuzike, hakuna option nyingine. Kwa hiyo huyu mke ni wa kutangulizwa, ni wa kuwekwa mbele sana, ili sasa mke wako akupende. Wanasema wanawake wote miongoni mwa sifa wanazozipenda, sifa ya mwanzo ni atifun. Wanawake wanampenda mwanaume atifun, mwanaume mpole, mwanaume romantic, mwanaume asiokuwa mgumu mgumu. Na uromantiki unakuja kwa vitu vifuatavyo, ni vile Mtume alivyovitaja katika ahadith. Tahadu ndo uromantiki huo, tahabu ndo uromantiki huo, watasafahu, hayo mambo matatu hayo ndo romantiki hii. Mwanaume romantic ni yule ambaye la mwanzo anatoa zawadi, akirudi nyumbani kwa mke wake, la mwanzo anabeba zawadi.
Zawadi inafungua mioyo sana Waislamu. Ukipewa 100,000 kwa sharti ya kukopa na ukipewa 10,000 bila ya kukopa, hii 10,000 ina thamani na ni tamu. Mke wako kuna mbali ya matumizi matlaba yake, ukirudi na mfuko wa machungwa na peremende tu ukambebea mke wako, na simu na bangili ukambebea. Mtume asema tahadu, peaneni zawadi. Alafu ukirudi nyumbani anakuambia tahabu, pendaneni. Unapendana naye vipi mkeo? Afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, si nikuambieni kitu mkikifanya ndio itakuwa ni ishara ya upendo. Ifshu salamu bainakum, hebu salimianeni amani. Tizama sasa mkeo, kama kulikuwa kuna fundo, ukirudi usisubiri ukasalimiwa wewe, maana kuna watu tuna tabia hizi. Mtume hajafundisha hivi. Kirudi nyumbani husalimii, unanyamaza kwa muda, kisha unasema hamsalimii siku hizi mmeota mapembe. Mtume alikuwa anasalimia watu mpaka watoto wadogo, ndugu yangu Muislamu, wallahi mpaka watoto wadogo. Na ukirudi nyumbani hata hakuna mtu, toa salamu. Ukitoa salamu ni tiba. Mashetani wote wanasema la mabita al-yauma wala asha, kulala hapa leo hakuna, kukesha hapa hakuna. Kwa hiyo ukirudi nyumbani, hata yule mke alinuna, mwambie mke wangu assalamu alaikum, ataitikia japo polepole, lakini ataitikia. Fundo linaondoka hivyo. Jambo la tatu, watasafahu, mpe mkono mke wako, ndio romantiki wenyewe huo. Na mke ukimpa mkono, hata watu waliogombana kupeana mikono ni ishara ya kupatana. Hawezi akawa mtu adui yako ukampa mkono. Hata watu mkisuluhishwa, basi peaneni mikono mashekhe, kumbatianeni basi, mkumbatie mumeo basi. Wakuta wapeana mikono, wanakumbatiana, ndio mafundo yanaondoka. Wanawake, jambo la mwanzo, wanampenda mwanaume romantic. Umeona wapi wewe mwanamke ndo atakiwa awe romantic? Wewe ulooa, uloanzisha familia, uwe romantic. Ondoka nalo ndani ya khutba ya Ijumaa. Jambo la mwanzo kutibu ndoa yako, ambao kila siku nyi talaka talaka, vurugu vurugu, uwe romantic. Sifa ya pili baada ya atifun karimun. Sifa ya pili karimun sakhiyun, ni mtu kuwa mkarimu. Uwe mkarimu kwa mke wako. Ukarimu wenyewe ni sifa ya utoaji. Sio pale ndo nyumbani mtaka kupika basi unaanza kuuliza, leo unapika nini? Leo napika sijui biriani, napika pilau. Haya, niandikie sasa. Pilipili shilingi 500, maembe itakuwa shilingi kadhaa, sijui hivi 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 hivi. Haibaki hata shilingi 10. Mwanaume hawi hivi. Wanawake wote wanapenda mwanaume mtoaji hata kabla hajaomba. Mwanaume ambaye anafunguka. Maanake kuna baadhi ya wanawake maskini wanajifurahisha, mume wangu ana pesa, mume wangu ana magari, ana kampuni, mume wangu anazo hela, kwa siku anaingiza hata milioni 10. Aye, kweli anazo pesa. Na wewe mke wake unazo ngapi? Hata laki huna. Unaishi na bakhilun, na mtu mbakhili. Ndio maana wanawake mara nyingine wanahongwa, kwa sababu kuna watu wanajua kuhonga. Ukimsalimia tu keshakupa. Sasa wewe mpe mkeo, wanyime watu wote, hata mkoshazungumza. Fa amma man bakhila wastaghna, mpaka wanachuoni wanasema ubakhili uliotajwa pale, hakuna ubakhili, hakuna mtu bakhili isipokuwa watu ni mabakhili kwa ajili ya dini tu. So mtu atakwambia shekhe, sina kitu, hizi kwa ajili ya school fees za watoto, hii kwa ajili ya wife ataka kwenda hospitalini. Yani ni bakhili lakini kwa mke anatoa, ni bakhili lakini kwa hawara anatoa. Sasa wewe si mkarimu kwa mkeo, wewe ubakhili wako haumo kwa dini, haumo kwa mke wako, wewe si mtu muhimu, hii familia itakushinda. Wanampenda mtu karimun kiasi ambacho simama na matatizo ya familia zao, peleka maziwa nyumbani kwao. Wanawake wote wanampenda mwanaume mkarimu. Lakini jambo la tatu, baada ya kuwa mwanaume ni romantic, lakini baada ya kuwa mwanaume ni mtu mkarimu, lakini pia wanasema sifa ya tatu, wanawake wanampenda mwanaume nadhifun, mwanaume anayejua kujiweka, mwanaume msafi, mwanaume anavutia.
Wanapenda akimkumbatia mume wake, kwenye kola yake anasikia aturi zinanukia, anasikia miski zinanukia, anasikia perfume. Mwanaume kachana nywele, sio kama pembe za mbuzi, moja imeenda hivi, anachana ndevu zake vizuri, atengeneza nyusi zake vizuri, anavaa shati lake zuri, sio kavaa shati mpaka kwenye nisfu saki, hata hujui hii ni kanzu au ni shati, vifungo vimepishana pishana. Anauza samaki, kwa hiyo akitoka pale na shombo zile zile waifu kwa we. Mtizame Amru bin As bwana, katoka jihadi, katoka kwenye kazi, anatafuta mir'atun, kioo, anaanza kutengeneza tengeneza kiremba chake. We vipi? We si unaenda nyumbani kuoga? Ambia hapana, ndiyo narudi nyumbani kwa mke wangu, napenda kumkuta mke wangu amechunga macho yangu, amechunga pua yangu, nimkute ananukia, maana yake nimkute amependeza. Lakini vivyo hivyo na mimi sitaki anione ovyo ovyo, kaona wengi. Ndio maana amri ya kuhifadhi macho si wanaume peke yao, hata wanawake. Wa kullil mu'minati yaghdhudna min absarihin, na wanawake wahifadhi macho kwa sababu wanaweza wakaona vitu vikawaghuri. Abdullah bin Ummi Maktum si kipofu radhiyallahu ta'ala anhu, kaja kwa Mtume siku hizo sallallahu alayhi wasallam. Alipofika pale Mtume ambia wake zake, istarihna, tokeni, mwanaume kaingia. Saida Aisha asema innahu la yarana ya Rasulullah, acha wivu Mtume, hatuoni huyu kipofu. Unajua alisemaje? Nyesi mnamuona au hamuoni? Mkimtamani je, akiwa ana vitu mimi sina, afu na wewe hata ujishtukii. Unaingia na mwenzio unamtambulisha mke wangu, rafiki yangu, chake changu, changu chake, afu yuko smart kweli, we mwenyewe ovyo ovyo, huogopi we? Huogopi we? Au fikiri mkeo ni kipofu? Wanawake wanampenda mwanaume nadhifun, msafi mwanaume. Mume wangu ni msafi, sio mdomo muda wote unanuka sigara hatari. Kama unatumia shauri yako, lakini ujue muda wa kukutana na mke wangu. Hili ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, wanampenda mwanaume swabirun, mwanaume mvumilivu. Na hapa sikiliza vizuri, wanampenda mwanaume sabiran, mvumilivu, kwa sababu mwanamke ana tabia kila mwezi kuleta ule ujinajike wake kivyovyote, awe mwema awe muovu, maumbile yaliyoumbwa nayo kama mtihani wa Allah, lazima ataleta machachari. Kaleta Saida Aisha kwa Mtume machachari, atakuwa mke wangu mimi na wewe bwana. Sasa wewe umuelewi, utakuta machachari yale yakipanda. La mwanzo, nipe talaka yangu, niache, niache. Hawampendi mwanamume yule ambaye ngapi nakupa, nakuandikia zote, unadai talaka kwa sababu gani bwana, unasumbua bwana. Mwanamke akidai talaka, kwanza nakupa sifa. Sifa ya mwanamke mzuri na sifa ya mwanamke mwenye upendo, ana hasira. Sifa ya mwanamke mwenye kukupenda, mwepesi kukudai sana talaka. Hiyo ndio sifa ya wanawake wenye utamanifu ndani ya moyo. Kwa hiyo akipanda, nipe talaka, usione anataka talaka kweli huyu, ila anataka akutambulishe, akuarifishe kwamba wewe kuna pahala umeniudhi, rekebisha bwana, nishachukia. Lakini kwa sababu wewe darweshi, anampa talaka yake kila siku, talaka tu nadaiwa mimi, hujamjulia, hawakupendi wewe unayetoa talaka. Haya, kuna mwanamke gani kapewa talaka akawa anacheka? Mbona wanalia? Na utaona mambo yakiisha, anakufuata yule yule, kesha sahau. Yani mume wangu mimi nichukulie kama mimi mtoto wako, sijui kwa nini nadai talaka mara nyingine, usiniache, nakupenda kama anakupenda, anataka kucontrol. Kwa hiyo wanawake sifa hii wanampenda mwanaume mwenye subira, na hata wakwe. Hata mimi nikija kumuozesha binti yangu simpi mtu asokuwa na subira, baki atamwacha siku mbili tatu tu basi. Nitakwambia kitu lakini si kizuri sana. Kama kuna mwanamke hana hisia kwa sababu ya kutahiriwa, khitani ala nisa, kakeketwa. Mwanamke aliyotahiriwa haombi talaka, hisia zake zipo chini, haombi talaka kwa sababu hakuonei wivu uliopitiliza, humsumbui, amepoa. Wewe usijione hodari kwamba mimi hata siku moja hajawahipo huyu kunisumbua. Kwa hiyo huyu mwanamke akiulizwa umeachiwa nini, yeye mwenyewe hajui, lakini wanatuhitaji kwa sababu mwanamke umtambue, mwanamke hawezi Kumkashifia mwanaume yoyote nguo zake mpaka awe amempenda sana. Kwa hiyo mwanamke mpaka akikupa mwili wake amekuheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Ushampeleka ereba, kifua kishalala, matumbo yameshuka, umwache? Kwani ufikiri hajui kwamba akifika kwa mwingine hana thamani? Anakupenda wewe. Kwa hiyo sifa hii wanampenda mwanaume sabiran. Na mwanaume namba 5 ambao wanawake wanampenda sana, amirun, amiri. Wanampenda mwanaume ambaye shakhsia, maumbile yake, anaamua mambo yake mwenyewe, ndoa yake iko mkononi mwake. Lakini kuna baadhi ya wanaume wanarimotiwa na dada, anarimotiwa sana na mama, anarimotiwa sana na familia. Kwa hiyo kila kitakachosemwa na familia, yuko upande wa familia, anamtriti vibaya huyu mke wake. Unaona, mpaka dada akasema, na bora tuondoke tu hapa, maana ushaanza kuniudhi. Dada yangu kasema. Sasa we au ukewenza, mke mkubwa akishasema basi. Mtizame mtu mmoja alifanya dhulma kubwa. Alikuwa na mke mdogo, akawa anafanya starehe naye usiku. Mke mkubwa akapiga simu, na kuhitaji wewe mwanaume njoo hapa. Yaani wapo katika jambo hilo pale pale, kamwacha binti wa watu akiwa analia, hajamaliza haja zake, anaenda kumridhisha mke mkubwa. Huyu sio amirun. Wanawake hawampendi mwanaume ambaye hana maamuzi. Siku moja nilikutana na dada mmoja akasema, wallahi mume wangu shekhe, bonge la jibaba, pandikizi la mtu, lakini wallahi tuko wengi ndani ya ndoa, tuko wanne na mimi ndo wanne. Ana mke wake mmoja huyo, yani yeye ndo mume wetu, ndo mwenye amri. Hata akisema inshallah leo tusile, sisi hatuli. Na alishindwa ile ndoa. Haya mambo hayamo. Wanawake hawampendi mwanaume kama upepo. Akipelekwa huku, uwe na maamuzi yako. Hii ni familia yako, simama hivi, sema ndugu hapo kulia, familia ipo kushoto, hawa masuhulia yangu, hii janna yangu. Ukitikiswa simama sawa sawa, usikose ndugu, usikose mke. Wanawake wanampenda sana mtu wa sampuli hii. Niongeze sifa tatu za mwisho ambazo zitakuwa ni sifa ya 6, ya 7 na ya 8. Kwa bahati mbaya, japokuwa haya mengine ni mambo ya uwezo na majaliwa ya Mungu, tusidanganyane mabwana. Ukiozeshwa na mkwe wako, mnapeana mikono, unajua maana yake? Huyu mwanangu nimemlisha, huyu mwanangu nimemvisha, nimemnywesha, nimemsomesha, kuna kitu kidogo mimi sikiwezi, nisaidie mwanaume mwenzangu. Wanasema pia wanawake hawampendi mwanaume anayeshindwa kitandani. Hili ndo limemtoa kwao, kitandani pasikushinde. Hili ni jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko sahaba wake mmoja kitandani palimshinda akaivunja ndoa. Alikuwa anapiga kelele, niozeshwe, zawijuni, zawijuni, Mtume niozeshwe. Akapewa mtoto mzuri wa Kikuraishi, nendeni bwana mkaishi kwa wema. Kila siku hamgusi mtoto wa watu. Akaja kushtaki kwa Mtume, Mtume kadha kadha. Mtume akamuita, njoo bwana, wewe si umpiga kelele tukuozesha? Ambia ndio, lakini mimi haya mambo siyawezi ya Rasulullah. Sasa kwa nini ulioa? Si sunna. Ambia talikaha, mwache mtoto wa watu, hii sio sehemu yako tena, mwache akaolewe na wengine, mwache akaolewe na wengine. Yuko binti mmoja maskini, nasikitika hata sijamuoa. Alikuwa na mjomba wake akanambia, tena alikuwa ni binti wa Kizanzibari, Mwarabu hivi, tizama mfano wake huu. Mjomba wake akanambia, binti huyu kaolewa na mtoto wa ammi yake. Tokea ameolewa kila kukicha anadai talaka, anadai talaka, tumempiga, tumemnyoosha. Yeye anasema talaka yake na hasemi sababu, nipewe talaka yangu. Akanambia basi mwisho wameachana. Shekhe, tustirie huyu mtoto. Yale mawazo ya kibinadamu mpaka kaachwa, akadai talaka, kuna nini? Nikamwambia afwan. Akaenda kuolewa sehemu nyingine yule binti. Alivyoolewa yule mzee, kwa sababu ni rafiki yangu, akaniambia bwana, nipe mkono, umekosa bahati wewe. Nikamwambia haya, kulikoni? Ambia yule bwana alomuoa yule binti, wallahi kamkuta ni bikra yule binti. Ala Allah Allah, abia ndiyo, kamkuta ni msichana.
Haya mambo haya yamekuwaje? Asema aliolewa na mtoto wa ammi yake, naye alipiga kelele yaozeshwe, lakini hawezi chochote. Wana maisha wote wamesoma, wote malezi ya shangazi na mjomba, lakini wapi, kashindwa kitandani, mwanamke kaomba ijaza, kaondoka. Ndio maana Amir al-Mu'minin Umar alitoa fatwa akisema, mwanaume anayeshindwa kitandani apewe muda wa mwaka mmoja ajitibishe, akiwa bado hajakaa sawa basi kwaherini. Lakini unakuta mwanaume ni mgonjwa na kutumia dawa hataki, na anafanya kama siri. Hata mwanamke mara nyingine anahangaika, anamletea dawa, hataki kutumia dawa. Huu ni mtihani mkubwa sana. Sehemu hii ya sita, wanawake hawampendi mwanaume ambaye anashindwa hapo kitandani. Linaumiza, lakini ndio hivyo. Na kwa nini linaumiza? Kwa sababu hili ni janga la dunia. Yaani ukisema mtandao wa matatizo ya kina baba, si tatizo la huku Tanzania peke yake, dunia nzima. Tena wanasema wataalamu katika research yao, hivi sasa limefikia 70% ni tatizo. Na wanasema ukiwakuta wanaume 10, basi wanaume 7 wote wagonjwa, watatu ndio wazima. Na ziko sababu nyingi tu zimejaa, na tunaingia kichwa kichwa, lakini tashabbahu ma'a kiramin, kama nyinyi mnataka kuwa wajanja, jifananizeni na wale kadmatu, wale walokufa, maisha yao. Mkipita katika ile maisha yao, haya matatizo hayapo. Na tunawashakia baadhi ya mashehe wako vizuri sana, hasa wakiishi kisahaba sahaba. Old is gold, maisha yetu ni yale. Sisi si watu wa digital, analogi za kisahaba, ulaji wetu wa kisahaba, maisha yetu ya kisahaba. Wewe unajua kuna baadhi ya mikao mtu akikaa tu inakatilia mbali nguvu za kiume. Hii mikao yote Mtume kaielezea hii. Kwa hiyo kuacha sunna ni sehemu ya balaa katika maisha. Utakuwa hupendwi. Alafu unamwambia wanawake inna Allah ma sabirin, awe na subra kwa hili. Ndiyo maisha. Sifa mbili za mwisho. Pia wanasema wanawake hawampendi mwanaume ambaye mfuko unamshinda. Mwanaume mfuko usikushinde. Hii sina sina, usimwambie mke wako maneno kama haya. Angalau mpromise, ndo kale kauongo kanakoruhusiwa. Mume wangu sasa hizo hela inshallah baadaye. Baadaye kesho ndo itakuwa vizuri sasa. Mpaka siku mbili tatu ushapata. Sio kidogo tu, mweupe kama kipande cha muogo, nitapata wapi? Sina hata shilingi 100. Yaani huyo anakutegemea wewe. Na mwanamke uongo wote atakaopewa na mume wake anaona uko sawa. Hata kukwambia inshallah mke wangu mwaka huu nataka nikununulie ndege, utasikia inshallah, japo huna hata baskeli, anakubali. Sasa wewe unamwambia sina. Kwa hiyo pia haipendezi, umetimuliwa kazini, huzuni yako moja kwa moja kwa mke wako. Mke anaambiwa mwishoni, mchukulie kama mtoto. Na ili mfuko usikushinde, pigana, fanya kazi. Yaani kuhusiana na mke wako, mke wangu atavaa kitenge, atakula nyama, atafanya hivi, yani kwa ajili yake pigana, na ni ibada kubwa sana. Si unaona sheria inasema watu kwanza wasioe mpaka Mungu awape fadhila zake. Mke cha ajabu, kazi hutaki kufanya, alafu unalala msikitini kunuti kila saa. Amir al-Mu'minin Umar aliwakuta watu kama hawa, akatoa msikitini siku hizo. Akaambia vipi? Ambia tuko itikafu hapa, tunatawakkal kwa Allah. Ambia chakula mnapata wapi? Akaambia ndugu zetu wanatuletea tukiumwa njaa. Akaambia unajua ndugu zenu ni bora kuliko nyie. Alikuwa na bakora yake inaogopewa kuliko upanga, akatia mikwaju, nendeni mkatafute maisha muoe bwana. Kwa hiyo sasa ukishaoa ni jukumu lako kumtunza mtoto wa watu. La mwisho la kufunga katika mengi, la mwisho kabisa, wanasema la mwisho pia, mdomo usikushinde, ujue kuzungumza na mkeo, yaumbe maneno, mjaze, mpe. Allah sema fa'idhuhun, mpe nasaha, ujue kuzungumza na mkeo. Hii tabia iache. Mkikurupushana kidogo tu, twende kwa imamu, twende kwa shekhe. Kwani huyo shekhe hana mambo yake? Wewe unaonaje habari zako kila siku mwanaume mwenzio ndo anakuja kukujadili bwana? Wewe nafasi yako ni wapi? Mpe darasa mkeo, jua kuzungumza mpaka yale maneno yanamfungua kichwa. Wewe una mbinu za kuzungumza, wewe ndo rijali mwenyewe, sio kitu kidogo tu. Hapa bwana tena una miaka 40 Twende kwa mjumbe. Ukifika kwa wajumbe huko na wajumbe wenyewe wepesi kuachisha ndoa za watu hatari. Nenda uone. Yaani ukiongea wewe una makosa, mpe talaka yake sasa hivi. Mimi bado nampenda, mpe talaka. Lazima mdomo usikushinde kumuonya mke wako, ni kitu muhimu sana. Na la mwisho kabisa, naona dakika mbili zipo. Wanasema pia jitahidi sana babangu, wanawake wanampenda mwanaume wa hivi. Usimdanganye mke wako hata kwa bahati mbaya, mweleze ukweli. Huyu mwandani wako usiwe na maisha ya fake life, kudanganya danganya. Uongo ni mbaya sana na uongo ni haramu. Mweleze ukweli katika yale mambo ya msingi, usimdanganye. Mapenzi ni imani. Mke wako akikuamini usipoteze hiyo bahati. Kuna wanawake wanawaamini wanaume hatari, na kuaminiwa, Mtume asema ni heshima, alamanatu izza, kiasi ambacho mwanamke anaweza akatiwa ujinga. Mume wako yupo guest anakuchiti sasa hivi, asema kwa baba fulani hapana. Mume wako kaoa, hapana. Yani fitna zinadunda, namuamini mume wangu hanifichi. Hiyo imani ilinde hiyo. Ikitoweka moyoni mwako, asipokuamini mwanamke ndo hakupendi. Wako wanawake wanasema mimi mume wangu simuamini yule, hey. Hata aniambie kumekucha siamini, labda nichungulie nje, nikiona kumekucha kweli, huyu ndo nitamwamini. Jitahidi sana ndugu yangu Muislamu. Unaona wanaume kama hawana maana, yule bwana kila kitu chake lazima kwa mke wake. Ndo mke wake. Mueleze ukweli, usimdanganye hata kwa bahati mbaya. Tena wanasema mueleze ukweli, hata ule ukweli utamuumiza kiasi gani, mwambie. Na hata kama we utakugharimu, mara nyingine ukweli utakugharimu. Siku mimi naongeza mke wa pili, kwanza mapema nilimwambia mke wangu, najua nilopitia mwenyewe, lakini nishamwambia mapema kabisa. Na we ili mwambie, hakuna ndoa za siri siri, ni jambo lipo, mueleze taratibu mpaka akae sawa, mweleze ukweli. Jambo jingine usilisahau, kumbatizi kwa mke wako. Mkumbatie kwa mbele, mkumbatie kwa nyuma, kwa sababu kumbatizi la baba lina vitamin. Ndio maana kwa siku itakiwa mkumbatie mtoto mara mbili, aendelee kukumbatiwa mpaka afike umri wa miaka 12. Mkumbatie sana mke wako, kuna vitu vinaingia vinatoa mada sama katika kichwa chake. Mkumbatie tena kwa surprise, sio kwa kupanga, sio kwa kumpigia simu. Hutuba ya leo bwana, kumbatizi ndugu yangu, nkija wewe jiandae, shaondosha utamu wake. Saida Aisha asema kana nabii, alikuwa mtume qabil wa yubashir, akikumbatia. Umeona bwana, tena si kukumbatia tu, na alikuwa akibusu mtume. Kwa Riyadhu Salihina huko mlango mrefu unaeleza namna ya kuwabusu watu wakubwa, namna ya kumbusu shekhe, kumbusu mwalimu, mwanaume mwenzio na mwanamke. Tubusiane baina yetu. Mbusu mkeo, na busu la mke ni busu maalum. Haya mabusu hayafanani, yako tofauti. Kuna busu la msela mwenzio, kuna busu la shekhe, kuna busu la mama. Hutaki. Sasa kama hutaki lile busu la mkeo, kambusu msela mwenzio, uone kivumbi kitakachotokea. Lazima umpelekee mke wako kublatan tawila, busu la kumaanisha. Na hii ndio ibada Mtume alikuwa akiyafanya haya, ndugu yangu Muislamu. Unaonaje hapa mtu akaja, Allahumma salli wa alayhi, na wewe unamrudishia busu. Sasa hata siku moja hujai kumbusu. Angalia wanachuoni wanasema mpaka mchana wa Ramadhani kubusu tutaharibu saumu. Basi busu kwa ishara tu, wife. Haya baadaye tuko ndani ya saumu bwana, hivi kwa mbali. Hebu tizama mambo kama haya, mkumbatie. La mwisho siongezi, mweleze maneno mawili, mwambie nakupenda, alafu mwambie nakuhitaji. Na haya mambo ya kupenda na kupenda na kupenda wanasema yawe kama uradi, kwa sababu kisaikolojia wanasema mwanamke kila dakika 3 anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo mwambie nakupenda, hasa nyakati 3, mtumie nyakati 2, mtumie message za kwamba nakupenda. Akitoka kitandani asubuhi, msukumie message, mke wangu nakupenda, andika maneno mazuri. Akitaka kulala usiku, mpelekee message nakupenda, tuma message. Huu ndo upendo, na upendo ni jambo kubwa, hata Allah anathamini upendo.
Angalia, alikuja mtu mmoja akauliza watu, nani na nani anampenda mke wake? Sasa si kwa sababu hayupo, kila mmoja mimi nampenda sana wife. Ambia basi, kama kweli mnampenda, mnapenda wake zenu, kila mmoja naomba sasa hivi aandike message, andika neno, mtumie mkeo na kupenda, mwambie I love you. Kila mmoja aandike. Kila mmoja akachukua simu yake msikitini, wakatuma message, I love you, I love you, I love you. Kiongozi akasema huo uongo. Sasa tunataka tujue ukweli, badilishaneni simu tusubiri majibu. Sasa simu zilivyobadilishwa majibu, mmoja akakaa na simu ya jirani yake, jibu la mwanzo lililokula makubwa, sasa haijai kutokea. Mwingine anauliza kwani wewe nani? Unaona hatari hii. Tujifunze kuwapenda wake zetu, ndio ibada. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe na kila la shari. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.